Man sama Ramadan, yoyote yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akaufunga vizuri, thumma atba sittan min Shawwali, kisha akafuatiza siku sita za mwezi wa Shawwali, kana kasiyami dahri, huyu mtu anakuwa kama somu yake ya mwaka mzima. Yaani umefunga mwezi wa Ramadhani ukamaliza mwezi wa Ramadhani, kisha ukafuatiza ukafunga siku sita za mwezi huu wa Shawwali, kana kasiyami dahri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu anakuwa kama akafunga mwaka mzima. Na hapo nyuma kidogo, katika zile ada na desturi za wazee wetu ilivyokuwa imezoeleka kwamba nyinyi vijana si wa kufunga sita. Sita anayefunga ni mtu mzima mzee, kwa sababu huyu karibia afe, karibia aondoke huyu, kwa hiyo lazima ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda huyu mzee alirisishwa na baba yake hiyo sita, kwa hiyo hawezi kuiacha, lazima iendeleze hiyo sita mpaka atakapokufa. Si hivyo ndugu zangu katika imani? Yaani kiasi kwamba hata kama ataugua, atakutwa na maradhi, zile siku sita lazima zimalize. Na kijana haruhusiwi kufunga siku zile sita mpaka arisishwe kwamba babu yako sasa ama baba yako ashafariki, alikuwa anafunga zile siku sita, hivyo na wewe utaendeleza kuzifunga hizo siku sita. Laysa kadhalika ayuha almuslimun, si hivyo ndugu zangu katika imani, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man sama Ramadan, man sama Ramadan ay shakhsun muslimun, yoyote yule Muislam, albalighu alaqilu, aliyebalighi mwenye akili, almutamayizu, anayeweza kupambanua mambo, anafahamu, Muislamu yoyote baada ya Ramadhani kumalizika akafunga siku sita, huyu anakuwa amefunga kama kafunga mwaka mzima. Kwa hiyo hizi ni katika mienendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndiyo kiigizo chema. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu amekuwa ni kiigizo chema kwenu nyinyi, kwa hiyo yeye ni wa kufuatwa. Kwa hiyo baada ya Ramadhan kuna siku sita, mnaweza ukafunga mutafarriqa au mutatabi'an, unaweza ukazifunga tofauti tofauti, ili mradi zikamilike siku sita katika mwezi huu wa Shawwali kabla mwezi hujamalizika, ama ukazifunga mfululizo zote kwa pamoja. Zote hizo zinakubalika. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na atukabalie saumu zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan na matendo ambayo tuliyokuwa ya khairati tumeyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.